Kila mwanadamu huwa anafurahi anapokuwa ameweza kufanya kitu ambacho kinafanikiwa. Ukifanya kitu kikafanikiwa, ni kawaida ya mwanadamu yoyote kufurahi. Kwa hiyo ni vizuri kadri tunavyofanya chochote unachokifanya, ukifanye kwa malengo au kwa matumaini ya kwamba kitafanikiwa. Kikifanikiwa kinakuongezea furaha. Lakini ni vizuri sana kufahamu kwamba mafanikio yanatokea siku gani, wakati gani. Mafanikio unayapata lini? Kuna watu wanaamini mafanikio ni pale unapokuwa umefika hatima ya jambo fulani. Yaani kwa mfano, ukiwa unasoma ukaweza kuhitimu masomo, watu wanaamini mafanikio yanatokea siku ya hitimu, unapokuwa umehitimu. Au wakati unafanya jambo fulani lolote, unadhani kwamba hatima ya lile jambo ndiyo ambayo inakuletea mafanikio. Leo ninakwenda kujifunza pamoja na wewe kwamba mafanikio yako njiani. Mafanikio ni yako njiani kwetu tunapokuwa tunakwenda na safari hii ya kuelekea yale mafanikio ya hatma. Mafanikio yanapatikana njiani. Na ninamaanisha kwamba kila jambo unalolifanya, kila kitu unachokifanya kinafanikisha hatua moja kwenda hatua nyingine. Usisubiri kufurahia na kushangilia mafanikio yale yenye hatima ya mwisho. Mafanikio ni kwa kila hatua ambayo unaipiga inakuletea mafanikio. Lakini hapo nyuma kidogo nimefundisha somo kwamba ni vizuri usikate tamaa, uendelee kufanya ulichokuwa unakifanya. Usiache kufanya jambo ambalo unalifanya, kwa sababu pale unapoona umekwama ndo sehemu ambayo inaweza kuwa imekuletea mafanikio. Kwa hiyo usiache kufanya unachokifanya. Kwa maana hiyo ni vizuri niweke balance ya swala hili, ni kwamba kuna uwezekano mkubwa kukawa na viashiria au indicator za jambo unalolifanya linalokuonyesha kwamba jambo hilo limefika mwisho, au kuna viashiria vinavyokuonyesha kwamba jambo unalolifanya halijafika mwisho, linahitaji uendelevu. Kwa hiyo leo tutakwenda kujifunza zaidi namna ya kutambua kwamba hizi indicator, hivi viashiria vinakuonyesha kwamba jambo hili unalolifanya linahitaji kuendelea, hata kama lina ugumu mkubwa kiasi gani, lakini linahitaji kuendelea. Au kukuwa na viashiria vingine vinavyoonyesha kwamba hapa nilipofika ni mwisho, niweze kubadilisha, niweze kufanya jambo jingine. Kwa hiyo ni vizuri ukawa unafahamu hivi viashiria, ili unapokuwa unaendelea kufanya unachokifanya, unakuwa unaviweka kama kipimo, kama indicator za kwamba ukiona hiyo kiashiria ujue kwamba hicho kitu kinahitaji kubadilishwa au kinahitaji kuendeleza, hata kama unapitia ugumu mwingi kiasi gani. Kwa hiyo kama una vitu ambavyo vinakuonyesha kwamba jambo hili linahitaji kuendelea, basi unaendelea nalo na usiliache, hata kama umekumbana na ugumu. Niliposema una bounce back, unahitaji kuendelea kushikilia na kubounce back. Lakini pili, kama hakuna ugumu au kuna ugumu na vitu vile viashiria vinaonyesha kwamba hapa ni mwisho, basi ujue namna ya kuweza kubadilisha ulichokuwa unakifanya, uanze kufanya kitu kingine. Najaribu tu kuweka mfano wa vitu hivi kwenye maisha yetu ya kila siku tunayofanya. Binafsi nimeishi maisha ya vitu ambavyo nimewahi kuacha, na kuna vitu ambavyo nimekuwa nikifanya, na baada ya kuona viashiria hizi indicators zikiwa kwangu zinaniambia endelea, ninaendelea. Kama indicators zikiwepo zikiniambia acha, na acha. Ni concept ambayo inaweza isiwe na majibu ya moja kwa moja kwa kila mmoja wetu anayesikiliza. Lakini viashiria hivi ni kwamba unapofanya chochote unachokifanya, ukaona kuna fact mpya, kuna kitu kipya kimeibuka kinachokuonyesha njia nyingine ya kupita, ukaona kuna kiashiria kipya, kuna indicator, kuna taarifa mpya imekuja kwenye utendaji wakati unatenda ile kazi yako unayoifanya, au kama ni biashara, wakati unafanya ukatambua kwamba nilikuwa ninakwenda kununua hiki kitu labda China, lakini ikaja taarifa kwamba kitu kile kile kinapatikana Uturuki kwa bei rahisi, ukapata na uhakika kwamba kipo. Kwa hiyo ni vizuri ukaacha kwenda upande wa China ukaenda upande wa Uturuki au mahali kokote kwingine. Lakini inawezekana pia ni kitu cha kawaida ambacho hakihitaji safari au hakihitaji kusafiri. Unakifanya, wakati unakifanya ikaja taarifa mpya kwamba kuna taarifa mpya ambayo inakuonyesha kwamba badala ya kuendelea kufanya unachokifanya hapa, ungepaswa kudiversify, unahitaji kuacha uende upande mwingine. Hiyo taarifa mpya imeibuka kutokana na unachokifanya.
Basi unahitaji kuchukua kile kitu, unaacha hiki unachokifanya, unachukua kile ambacho kimekuja na taarifa mpya. Lakini wakati unafanya, unaendelea kufanya unachokifanya na hakuna taarifa mpya yoyote ambayo imekuja mbele yako, endelea kufanya unachokifanya. Ujue kwamba uko mahali sahihi. Ni kiashiria cha kwamba unachokifanya ni sahihi, ni swala tu la muda. Unaweza ukaanza kufanya video kama hizi, wakapenda watu wawili watatu, wakapenda watu watano, wakalike, wakasubscribe, ukaona kabisa viashiria vyangu ni kwamba nikifanya nahitaji kuona idadi ya wanao subscribe inaongezeka. Sasa haijalishi ni kwa ukubwa kiasi gani kulingana na malengo yangu, lakini kiashiria mojawapo ni kwamba subscription inaongezeka. Kwa hiyo nikianza kupata kwamba kuna watu wana subscribe hivi ninavyoongea, then mimi naona kwamba hii ni indicator ya kuniambia niendelee kufanya ninachofanya, ila baada ya muda watu hawa wachache watakuwa wengi, na kwa sababu karibu kila siku kuna subscriber mpya, kwa hiyo ni vizuri niendelee kufanya, kwa sababu indicator yangu ya subscriber inaonyesha kwamba ninao bado wanaendelea. Lakini hii video ninayofanya hapa sasa hivi, alafu nikafanya hakuna subscriber hata mmoja, na mimi lengo langu na kuona indicator ya mimi kuendelea kufanya hizi video ni watu kusubscribe. Nimefanya na hakuna mtu ana subscribe, basi hata kwa muda mmoja, mwezi mmoja, mwezi wa pili hakuna mtu ana subscribe, ni indicator kuniambia kwamba hii inayokifanya nibadilishe, nifanye kitu kingine, kwa sababu umeona mwisho wake. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na vipimo vinavyokuonyesha kwamba unachokifanya kimefika mwisho au unachokifanya kinahitaji kuendelea kutendewa kazi ili kukupatia matokeo unayoyataka. Kwa sababu bila kuweka vipimo hizi indicators, unakuta kuna wakati umekaa sehemu ambayo unaendelea kufanya kitu ambacho ulitakiwa ukiache, lakini unaendelea kukifanya. Au kuna wakati mwingine umeacha kufanya kitu cha msingi, indicator zote zinaonyesha ulitakiwa uendelee, lakini wewe umeacha kwa sababu hauna kipimo cha kukuambia niendelee au nisiendelee. Kwa hiyo ni vizuri kuweka viashiria vinavyokuambia kwamba hiki ninachokifanya kikileta viashiria vya aina hii kinaniambia niendelee, kikileta viashiria vya aina nyingine kinaniambia nimefika mwisho. Kwa hiyo kama kimefika mwisho unatakiwa uache. Pamoja na kwamba nimefundisha mwenyewe kwamba unatakiwa uendelee kupambana, uendelee kupersist hasa pale unapokuwa umeanguka, lakini ukianguka na viashiria vikaonyesha kwamba vimefika mwisho, basi ni mwisho. Lakini viashiria kama bado vipo vinakuonyesha kwamba endelea kufanya, hata kama kuna ugumu, kuna changamoto. Watu wote ambao wamefanikiwa wamepitia sehemu ambazo ni ngumu, wamepitia changamoto. Kwa hiyo endelea kupita, viashiria vikuvute, vikubebe, vikupeleke upande wa pili ambao ni upande wa mafanikio. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweka viashiria, na alama nzuri ambayo nimesema ya kuweka hivi viashiria, gawa tu katika maeneo makuu mawili haya ambayo nimeyasema. Kama kunaibuka taarifa mpya, new facts kwenye kitendo unachokifanya ambavyo vinakusukuma kufanya kitu kipya, basi nenda fanya kitu kipya. Lakini kama hakuna viashiria, hakuna new information, unachokifanya chochote kile, taarifa ni zile zile, indicators zinakuja ni vile vile uko unafanya, matarajio ni yale yale unayapata, basi hata kama kuna ugumu, shikilia na endelea kufanya. Baada ya muda utaona namna ambavyo utaweza kutoka kwenye sehemu ndogo kwenda sehemu nyingine. Mimi nilipokuwa mwaka wa pili chuo kikuu, nilianzisha taasisi ya kusaidia kutetea haki za watoto Tanzania, nikiwa mwaka wa pili chuo kikuu. Na kila mmoja alikuwa ananiambia kwamba wewe ni mwanafunzi, utawezaje kuanzisha taasisi ya kusaidia kutetea haki za watoto Tanzania? Lakini nilivyoanzisha ile taasisi, nikawa najitambulisha kwenye ustawi wa jamii na nakwenda kutembelea vituo vya watoto yatima, ninaona namna ambavyo watoto wale wanavyonipokea, wanavyonifurahia. Ilikuwa ni kiashiria tosha cha kuniambia kwamba endelea kufanya unachokifanya. Pamoja na kwamba nilikuwa mwanafunzi, sina fedha, sina chochote ambacho nakipata zaidi ya kutumia fedha ambayo inaungana na matumizi yangu ya chuo, ninatumia hiyo hiyo kuweza kuwahudumia watoto yatima, na watembelea katika maeneo yao ya kazi, natembelea vituo vya watoto yatima kwa ajili ya kwenda kuwasaidia. Nikifika nikiona furaha ile ambayo ilikuwa ni indicator ya mimi kwamba ninaona ninaleta impact, ninaleta kitu kwenye maisha yao cha tofauti. Wakati ninaangalia haki zao za msingi, nilikuwa nikiangalia haki zao za maradhi, makazi, shule, chakula, kwamba wanapata hizo kazi za msingi wakiwa kwenye vituo vyao watoto yatima. Baada ya kuona nakagua vile, naandika ripoti, napeleka kwenye mamlaka zinazohusika, Na kweli ikawa inafanya vizuri, mamlaka zikanitambua, zikawa zinanituma kazi, hata kama ni moja baada ya wakati mimi ni mwanafunzi, kuna wakati siwezi kufanya kwa sababu kuna mitihani, lakini kwamba nilikuwa napata kazi na naagizwa, naambiwa fanya, fanya, huku kelele kubwa zaidi ni ya kwambia acha, wewe ni mwanafunzi, hauna fedha, hauna uwezo wa kufanya, hauna hata grant, hauna funds. Hiyo yote ilikuwa inakuja kwangu kama kuacha. Lakini indicator yangu kubwa ilikuwa ni furaha ya kuona wale watoto wakifurahi ninapokuwa nawahudumia. Lakini taasisi mbalimbali na za mamlaka mbalimbali wakiendelea kutumia huduma yangu kwa kunitaka nisaidie kwenda kukagua kituo cha watoto yatima sehemu fulani, nikakague kituo cha watoto yatima sehemu fulani, niwaletee taarifa, niandike ripoti, niwapatie wajue namna maendeleo yalivyo watoto wale. Ilikuwa inanitia moyo hata kama sina uwezo mkubwa, kwa kile kidogo nilichokuwa nacho ninajitoa na kwenda kusaidia. Ilikuwa ni indicator tosha ya kunifanya niweze kuendelea. Na niliendelea kwa miaka ya kutosha mpaka pale nilipoona kwamba indicator nyingine imekuja, imekuwa ya kwamba sasa napata mwinuko mpya wa kile kile nilichokuwa nakifanya, lakini ikaniletea taarifa mpya. Nikaacha kuendelea na kile kitu nilicho nakifanya, nikaamua kuingia kwenye taasisi nyingine kubwa ambayo ilikuwa inasaidia vijana, watu wazima na wazee, kuwasaidia waweze kuendelea kwa ajili ya kuwajengea uwezo. Na ndicho ninachokifanya hata sasa hapa kwenye video hii. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa mpya, nikaacha kudili na watoto, nikaanza kudili na watu wote sasa, na watu wazima, na hata wewe unayenisikiliza. Niko kwa ajili ya kukusaidia uweze kuinuka, uweze kuenenda, uweze kufanya vizuri katika biashara yako. Asante sana kwa kunisikiliza. Ninaamini somo hili fupi na kwenye mwongozo huu mfupi itakusaidia kufanya maamuzi sahihi. Ni lini uache, ni lini uendelee kufanya ulichokuwa unakifanya. Asante sana, usisahau kusubscribe au kulike na pengine kushare na watu wengine ambao wanahitaji kujifunza kipande hiki cha somo ili uweze kuwasaidia. Asante na karibu tena wakati mwingine.